Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, tunashukuru kwa hayo machache. Nafikiri wamama leo wanasema mko juu. Hatujui undani wenu kama ni aje, mtatusamehe. Lakini mkiongoka tutaongoka, si wababa. Leo ni siku yenu. Wababa nafikiri dawa yao iko kwenye jiko. Siku wakiwafikia tutapata nasia kwetu. Inshallah, ona tunazidi kwenda na programu kidogo, tuzidi kumalizia. Tuna mzungumzaji wetu mwingine mzuri, na yeye ana madogo anaweza akatuletea. Tuzidi kumuona huyo huyo mama. Mama, msichoke na kutuona sana hapa, ni kwa ajili yenu ndio tuko hapa. Tutatembea sana, lakini mahitajio yetu ni kuona mama zetu mko sawa, labda na sisi tutaongoka. Shehe Musema, karibu inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala nura fil Islam. Wallahu alladhi khalaqana wa khalaqa kulla shay'in alladhi nahtaju ilayhi. Huwa Allah. Thumma salatu wassalamu ala nabiyil umma al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huwa rasulullahi ila an-nasi kaffa wa akhirul anbiya'i wal mursalin bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ayuha al-ikhwa, dhuyufina al-kiram, mushahidina al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha, haswa kuniwezesha mimi kutoka mbali kuja kushirikiana nanyi siku ya leo. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Sheikh Sanani ambaye amenikokota kutoka Uingereza ili nije kuwa na nyinyi siku ya leo. Na takriban miaka 20 sijakanyaga Belgique, lakini leo amenileta inshallah. Mwenyezi Mungu ambariki yeye pamoja na kundi zima ambalo walionifikiria mimi kuja hapa. Ilikuwa tuje takriban watu watatu, lakini bahati mbaya kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika hawakuweza kuja. Lakini wakasema tufikishie salamu zetu kwa ndugu zetu wa Belgium inshallah. Kwa hiyo mnasalimiwa sana na wale walioacha kule biidhnillah. Naam, hata sijui nianze wapi kwa sababu walioanza wamemaliza kila kitu. Alianza Sheikh Sanani kwa kutupa mwongozo, akaja Sheikh Salum, akaja Serge na wengine, alhamdulillah wametiririka mle ambapo labda mimi ningepita. Sheikh Sanani anasema kuntum khaira ummati ukhrijat linnas, akaishia pale akatiririka. Sheikh Salum naye akaja, alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, akatiririka. Lakini ndugu yangu pale, kaka yangu mkubwa wangu Seji naye akaja akabomoa mle, akapita sehemu ambazo mwenyewe alisema kwamba yeye hazungumzii dini, lakini aliyozungumza yote ndio tunaishi nayo katika dini yote. Mama tunaishi naye vipi? Tunatakiwa tumheshimu vipi? Mama anatakiwa tuheshimu vipi? Kwa sababu mama ndo katulea. Nani hajazaliwa hapo? Kuna mtu kazaliwa na baba? Laiti hizi mimba tungepewa sisi hapa, shughuli ingekuwa kubwa. Angesema tu Mwenyezi Mungu ndani ya miezi 6, ile 9 ya ujauzito, basi mitatu nimpe baba, alafu 6 baki nayo mama. Hebu niambie tungekuwaje saizi hapa? Saizi hapa kanzu zingekuwa hazitoshi. Kila mtu anakuna kitumbo kwamba kinamuasha. Sasa angalia uzito ule wa miezi 9 mama, the way anavyoshika ule ujauzito. Mtoto anapinduka masaa 24 ndani ya tumbo. Haujulikani yuko mpisine Au haujulikani anacheza acrobatic, haujui mtoto anafanya nini. Baba time huyo una ushamaliza kazi yako. Mama anahangaika halali usiku kucha, lakini anajua huyu mtoto kupinduka huku kuna kitu anahitaji. Mtoto kupinduka huku anataka kulala. Mama anayajua yote, baba sisi tunakoroma. Tena unakimbia na chumba. Chumba tunakikimbia. Wazazi tunalijua hilo, hakuna kuficha. Wazazi wengi, baba wengi wanakimbia vyumba vyao. Aidha mke wake ana mimba au mke wake ananyonyesha. Nadanganya kina mama? Tunakimbiaga sisi. Mimi ndo wa kwanza. Ya Rabbi nafsi. Mimi nakimbiaga, maki mke wangu anakoroma. Sasa ile kukoroma ile sasa na tumbo ndo kubwa, basi mimi ndo naanza kumkimbia. Akitafuta au ni mtu. Na mtoto akilia, sisemi mwanawetu analia, hapana. Namba mtoto wako huko anasumbua. Angalia mafanya. Hatusemi mtoto wetu anatusumbua anapiga kelele, hapana. Sisi wakina baba tunasemaga njoo mchukue mwanao ananisumbua. Njoo mchukue mwanao analia. Mimi nikimzungumzia mama bora, labda nitaanza na mama yangu mimi. Na huwa ninasema kwamba laiti wa mama wote wangekuwa kama mama yangu. Nasema hivyo kwa sababu ndio amenizaa na ndio amenilea. Sikulelewa na shangazi, sikulelewa na binamu, nimelelewa na mama yangu. Na kibaya zaidi, mpaka nafikia utu uzima huu, naweza nikajisifu mama yangu ni kwamba ni mtu ambaye hakuzaliwa kwenye Uislamu. Angalia neema iliyokuwepo. Lakini amenilea na amenisomesha dini. Mama yangu namwona analia swala ya magharibi inampita. Hakuzaliwa kwenye Uislamu. Lakini alhamdulillah katuzaa wanane na alhamdulillah tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo mama ana nafasi kubwa katika familia. Na kama hatukuwaheshimu wakina mama ambao ndio wametuzaa, alikuwa na uwezo wa kukufinya wewe wakati unatoa kichwa. Alikuwa na uwezo huo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyompa mapenzi, huruma, kwamba hichi ninachokitoa huenda kikaja kuokoa Uislamu. Kwa mama wenye kufikiria, lakini sio mama wote. Mwingine anatukana, tunashuhudia kwenye leba mama anatukana matusi, utafikia baada anachokitoa pale ni mbuzi. Anatukana, anasema maneno ambayo huyu kweli anachozaa hapa ni binadamu au anataka kuzaa mbuzi? Lakini sio wote. Tutaendelea kuombea dua na kheri wa mama zetu kwamba wametuzaa, wametulea, wametunyonyesha mpaka tunafikia leo hii tunasema kwamba alhamdulillah tumekuwa. Mama ni mtu aina gani? Mama katika jamii ni yule ambaye anaiangalia familia, lakini familia hawezi kuiangalia peke yake. Lazima baba ndiye atakayekuwa msaada wa mama. Na mama akimpa nafasi baba ya kumsikiliza ushauri, nyumba itakuwa bora zaidi ya zaidi ya bora. Lakini tukijifanya kwamba sisi wa mama, hasa sasa wale ambao tunahamia Ulaya, Afrika yapo sana. Lakini huku sasa watu kama ndio wameongezewa ile diploma kwamba sasa anaweza akamtawala mume wake, kwa yule mama ambaye hajielewi. Lakini kama utajielewa, bi maana kwamba mtakwenda sambamba. Unapotaka kufanya jambo, basi tafuta ushauri kwa mume wako. Mume wangu, kuna moja, kuna mbili, kuna kadhaa. Nifanye nini au tufanye nini? Ukimsikiza mume wako akipa ule ushauri, nafikiri wote tutakuwa minal faizin. Kulluna kunna minal faizin insha Allah. Kina baba, leo hii ni baada ya kina mama, lakini sisi tumo ndani. Tutawazungumza kina mama, lakini tutaingia tu kwa kina baba. Mama hawezi kufanya kitu bila baba. Kabisa kabisa, ili tukubali tukatae. Sheikh Salim yupo hapo, atanikosoa inshallah. Sheikh Salim mama yetu nyumbani anaweza kufanya kitu bila kuambia? Akikwambia utajiuliza mara mbili mbili. Anaomba umwachie peke yake. Lakini naam. Umeona mambo hayo? Sasa ikishakufikia stage hiyo kwa mama ambaye anataka sasa kuwa juu ya kichwa cha mume wake, ndio pale ambapo tunafeli katika dini. Sababu dini ndio mwongozo. Hata kama mume wako anakuhusu, wamama ni wepesi wa kusamehe kuliko wa baba. Wamama wanaudhiwa sana.
Lakini ni wepesi wa kusamehe. Kosa alilofanya mama akilifanya baba ndani ya kukaliki akuliki. Lakini mama umemuudhi, ataingia jikoni atakupikia na haja zako atakutimizia. Na umemuudhi. Sasa subutu akuudhi yeye na chumba unahama. Tena ukaona sasa kumkomoa unataka kumfanyia mathna. Ndio mwisho wa yote. Lakini tukumbuke kina mama ambao tunaishi nao. Kitaalamu inasema kwamba mwanamke akisha kupevuka zaidi ya miaka 40 45 anakuwa sio yeye. Anakuwa hayupo normal. Kuna vitu ambavyo vinamfanya sometimes hataki kukaa hata na wewe. Hataki kukuangalia usoni. Ukimwangalia tu mahaba, unataka kumuonyesha mahaba kwamba unaniangalizia nini? Sasa inatakiwa umsome mke wako ana nini kwa muda ule ambao ameshafikisha miaka zaidi ya 45. Kesi nyingi ni hizo, mtu anakuwa hamjui mke wake. Unaishi na mke wako miaka 30 afu humjui. Inatakiwa umjue mke wako kwanza kwamba huyu yuko katika hali hii hivi sasa. Kuna perfume anaweza akakununulia yeye na unaipulizia kila siku, lakini kunafika siku akwambia ushaanza kupaka mambo yako. Kumbe yeye ndo alikununulia akakuchagulia akakuletea, either kwenye birthday au wherever. Lakini akasema ndio unapaka yale madude yako. Tayari kuna kitu ndani ya nafsi kinakuwa sio yeye, lakini still mke wako. Naam, kwa hiyo inatakiwa wamama zetu tuwaheshimu. Wallahi tukiwaheshimu wamama wake zetu ndio wamama zetu hao. Awe dada ni mama, awe kwa sababu mama sio mpaka yule aliyezaa tu. Mama ni kuanzia atakapozaliwa tu sema alhamdulillah nimezaa mama. Si ndio wanaposema kina mama hivyo? Alhamdulillah. Tena unapiga na simu. Una habari nimemzaa mke wako. Unampigia baba yako, unamwambia nimemzaa mke wako. Jina nitamwita Fatuma, nitamwita Zainabu, nitamwita Aisha. Kwa hiyo mwanamke anaanzia pale alipozaliwa. Je, atalelewa vipi? Wanawake wengi au kina mama wengi sisemi kwamba mnakosea, lakini kwa sababu tuko katika kufundishana, basi tuvumiliane. Nitachukua yale mazuri, yale mabaya yangu niacheni nirudi nayo Uingereza inshallah. Kuna neno kina mama wanalitumia sana ndani ya nyumba kwa watoto zao wa kike. Hili mnawakosesha amani, mnawakosesha raha. Kama haujawahi kulisema hili jambo au haujawahi kuambiwa na mama yako, basi niambie shekhe, mimi hata huko siko. Kuna neno ambalo wanalitumia kina mama, mtoto wa kike anapokuwa ndani ya nyumba akifanya makosa, anaambiwa hivi, jifunze usije ukanitia aibu utakapofika kwako. Kumbe pale sio kwake, amezaliwa tu. Hamjawahi kuambiwa, hamjawahi kusikia. Anaambiwa mtoto wa kike, pika vizuri, ukitoka kwenda kwako, kumbe pale sio kwake. Lakini mtoto wa kiume anaambiwa hivi, jifunze kupika na wewe, dada yako akiolewa hapa utabakia peke yako. Mimi nitakuwa mzee, nitakuwa siwezi kukupikia. Kwa hiyo kumbe sisi wanaume pale nyumbani ndio kwetu, lakini dada zetu pale ni wapita njia tu. Kwa hiyo kama hatukuwa makini katika alhamdulillah, kuna kitu kinaitwa ikhlas. Nafikiri umoja huu au jamaa huu, nafikiri imetengeneza jina ambalo tulitumie, ikhlas. Kama uko na ikhlas katika maisha yako, basi hata mama utamuona si chochote si lolote. Hasa kwa maisha yetu ya Ulaya, kila mtu ni time taker. Kila mtu ana time yake, kwa sababu kama waliotangulia mashehe hapa wamesema kwamba zile ndogo ndogo unazozipata basi zile zinakutia kiburi. Lakini ingekuwa kama vile uko mligala haujui utakula nini, nafikiri heshima ingekuwepo. Nakumbuka maisha ya nyumbani tumeshazoea, unakaa mligala pale ku zero pale, au unakunywa kahawa alafu unakuja baba chakula tayari. Haujui hata mama kakipata wapi. Umemwachia hela lenga lenga aenda kununua nani kuku. Aulizi hela amepata wapi huko. Hauna kazi. Sasa tuna mara mbili mbili. Ndio maana tuwaheshimu sana wamama zetu. Wamama ni mmoja katika kioo cha jamii. Mama akiteleza au akiharibu, tumefeli. Baba kafeli na watoto wamefeli ndani ya nyumba. Tulinde ndoa, tuchunge heshima na mipaka ya ndoa zetu. Nafikiri litakuwa ni jambo moja ambalo halitokuwa na mfano. Ndugu Seji alisema kwamba we don't know where we came from and we don't know where we are and then we don't know where we are going. Hayo mambo matatu ukiyafikiria, basi utajikuta unataka ujue kwamba wewe uko wapi. You don't know where you came from. Japokuwa unajua umetoka Burundi, umetoka Congo, umetoka wherever, lakini still you don't know where you came from.
Ndio maana ka utamaduni kakule kanapotea ukifika hapo. Utamaduni wa Kiislamu unapotea. And then you don't know where we are. We don't know, hana hatujui hapa tunafanya nini. Leo hii ukimuuliza ndugu yangu Seja amesema hapa, nyumbani huko story ni nyingi. Fulani kajenga, wewe mbona hujajenga? Mifano ikatoka. Sasa basi ukitaka nijenge basi nitakuwa kama fulani, basi niachie muda. Mifano mingi ishatokea kama hiyo. Leo hii ukienda kule Kiriri, ukienda Kinanira, ukienda unakuta nyumba za ajabu kuza, yuko Holland, yuko Belgique, yuko Paris, yuko wapi. Ukitaka kuiga ameijengaje ile utaumia. Amesema ndugu yetu, wangapi ambao wako jela mpaka sasa kwa sababu ya kuiga? Mshahara wako haukutoshi. Na wengine walikufa. Mshahara haukutoshi. Alafu ndio kujenga etaji. Ya kula matatizo. Unatumia mpaka pesa ya mtoto kula. Alafu ndio kujenga etaji. Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo kina mama tunarudi kwenu. Tuligusa kidogo kwa kina baba, kwa sababu hatuwezi kuongea kina mama bila, hauwezi ukavaa kiatu kimoja ukasema ngoja niende mvile. Lazima uvae viatu viwili. Yaani baba na mama lazima wawepo katika historia. Japokuwa semina imewagusa sana kina mama, lakini nafasi pia kina baba wanao katika haya kuchangia. Nyumba ikiharibika mama ameharibu, lakini na baba amechangia vile vile. Amechangia kiasi kikubwa sana. Haiwezekani mama akatoka akaenda asikokujua, baba akakaa kimya. Au unajua tuko Ulaya bwana. Hapo kimsema tu anaita polisi. Tumefeli. Mtoto vipi sasa? Siku hizi bwana anasuka nywele mtoto wangu wa kiume bwana. Mtoto wangu wa kiume anasuka nywele. Unajua ukiwasema watoto bwana ataenda polisi. Mtoto wako wa kiume anasuka na anaweka hereni. Ukiuliza yuko Ulaya, anashusha suruali mpaka chini ya mapaja. Mtoto wa kiume, baba amekaa kimya anamwangalia. Nitakupeni mkasa mmoja hai kabisa. Kule Uingereza kuna binamu wetu mmoja alifiwa na mke wake. Mke wake alipofariki akaanza sasa kutaka naye kucontrol nyumba kwa watoto wake wa kike. Mtoto wake ametoka amevaa kola. Tena anakwenda kaburini kwa mama yake. Akamziwia. Akamwambia unaendaje kaburini kwa mama yako na tena amebeba na maua. Mtoto wa kike kavaa kola na maua anapeleka. Baba anakwenda kwenye kaburi la mama. Mbona unavaa hivi? Mtoto wa kike alimuuliza baba, mbona mama wakati uko hai ulikuwa hujatuambia? Alimuuliza live. Wafaransa wanasema vis-a-vis. Mbona mama wakati uko hai ulikuwa haujatuambia? Kumbe ukiyachunguza kwa undani kuna chembe chembe ya mama aliharibu watoto. Kwa sababu baba wakati anataka kutoa sauti ya kuwafundisha, kuwaelimisha Uislamu ni kitu gani, tumetoka wapi, alisema watoto wangu wanasoma, usiwachanganye. Waache wamalize masomo. Watoto hawajamaliza masomo, mama kafa. Haya. Mbona mtihani uliopo hapo? Lakini angempa nafasi baba anapoongea basi na yeye anakaa kimya. Nakumbuka mimi mwenyewe binafsi ilikuwa mamangu nikimkosea ananiambia, ila ananipiga jicho, majicho yale ya kitusi yale. Hakupigi wala hakwambii. Kumbe anavizia baba yako akija ndio amwambie. Na wala hakwambii baba yako akija, maana kwamba kumbe wewe haunipigi ila baba akija ndio ananipiga. Hakwambii kwamba baba yako akija hapana. Ila baba yako akifika, ni baba yangu alikuwa akifika, anawaambia, ananiita sasa njoo hapa. Huyu bwana amefanya kadha kadha wa kadha. Mikwaju inayokula pale nashika adabu yangu. Sikumchukia mama. Laiti angeniambia kwamba baba yako akija nitamwambia, au baba yako akikuona atakupiga, ningejua mama ananiharibu. Na kweli angeniharibu. Kwa sababu kumbe ningeona kwamba mama ana afadhali, nikiwa na mama hakuna problem. Kumbe baba ndio. Kwa hiyo mazingira ya watoto kuwachukia wazazi wao wa kiume, wakina mama wanachangia kwa asilimia kubwa. Baba hawezi kuambia mama yako akija nitamwambia akuchape. Fimbo itaanzia kwa baba. Sasa wewe utachukua majukumu sasa, ukamchue yale mauvimbe mwilini au na wewe umuongezee kumpiga. Kwa hiyo kina mama, jukumu letu kuziangalia familia. Hakuna kingine. Kuangalia familia, mtupende waume zenu. Mke wangu hayupo hapa, lakini mtupende waume zenu. Najua wengine waume zenu wapo hapa. Kwa hiyo unapotoka basi mwambie mume wangu I love you. Tumesikia maneno mazuri kabisa leo. Acha leo nirudie lile neno ulilokuwa unaniambia siku ya kwanza wakati umekuja nyumbani kunichumbia. I love you my husband. Mwambie hivyo, usiogope. Je, unaweza kumwambia hivyo? Mashaallah. Takbir.
Leo nimekupeni kazi. Ukirudi hapo simwambie hapa. Najua itakuwa ni ria. Subiri ukifika nyumbani mwambie mume wangu I love you. Alafu naye atakwambia I love you too. Je t'aime. Jaribu kumwambia hivyo leo afu uone hata kama mlikuwa mmekasirikiana mna wiki ambacho kuanzia leo mwambie hilo neno afu uone jinsi atakavyokupetipeti. Atakupenda ya ajabu. Semeni inshallah. Alhamdulillah. Naam, kina mama narudi kwenu. Najua wengi mna wazazi. Najua wengi mna wazazi nyumbani. Labda kuna wengine ambao mpaka leo wa mama zao wako hai. Basi kwa yale yaliyokufanyia katika umri wako, ukaja Ulaya, ukaolewa, basi leo mpigie simu au kesho mpigie simu, mama nakupenda sana. Nakukunda sana mama. Je t'aime. Yaani mwambie mama yako naye asikie kwamba mwanangu, hata kama usipompelekea euro 50, mwambie nakupenda tu mama. Atasema leo kuna kitu mwanangu, kuna nini huko? Utaambia leo nilikutana na Sheikh Salum, Dr. Nasa, nilikutana na Sheikh wa Uingereza, nilikutana na kadha kadha, wametuosha, wametupika, alhamdulillah. Mama yako atafurahi zaidi ya ile euro 50 inshallah. Semeni inshallah. Kuna wengine hawasemi inshallah, kuna nini? Naam, tusipoteze muda kwa sababu kuna watu wengi ambao wameandaliwa kuongea siku ya leo. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa nanyi siku ya leo. Nimetoka mbali kuja kuongea na nyinyi, alhamdulillah nimepata nafasi leo na ninategemea nitapata siku nyingine Mungu akipenda biidhnillah. Naam, sina cha ziada na kutakieni nyote usikivu mwema biidhnillah. Assalamu alaikum wa afwa minkum.